Hapa na watu wenye shida mbalimbali. Mungu wetu wa neema, wenye mahitaji pia wako mahali hapa. Ninaomba Roho Mtakatifu kawatembelea, kaponye, kainue, kahuishe. Kuanzia sasa Baba utajidhihirisha kusivyo kawaida. Hatimaye Baba utaendelea kuponya na kugusa kila nafsi na kila roho, Baba yangu wa mbingu na nchi. Utaleta mabadiliko makubwa na kuponya kanisa lako, kuwainua kwenda kwenye viwango vipya. Baba, asante kwa muda na wakati huu na kushukuru kwa jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Wote tuseme amen.
Amen.
Kabla hujakaa mshangilie Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Asante, asante. Naomba tukae. Jambo la kwanza, na wasalimu wote kwa jina la Yesu. Haleluya. Baba askofu ambaye ni askofu wangu na mchungaji kiongozi, wazee wa kanisa pamoja na wachungaji. Nilikuwa nasikia wachungaji wanatajwa wengine ambao siwafahamu vizuri huenda, pamoja na mashemasi, viongozi wazuri, timu nzuri ya uimbaji, wapiga vyombo, kanisa lote kwa ujumla, naomba niwasalimie kwa jina kuu la Bwana wetu Yesu Kristo. Kwanza namshukuru Mungu sana kwa mapokezi mazuri tangu siku ya Jumatano nilipofika. Nakuta mapokezi mazuri sana. Mimi naamini yale vitu vizuri vinatoka kwenu. Kwa kweli Mungu awabariki sana. Na tulipoanza semina hili siku ya Alhamisi nilijisikia vizuri sana. Hamjawa wengi, lakini watu walikuwa na tabasamu, wanafurahi. Kuna kitu Mungu ameshafanya ndani ya mioyo yao. Kaendelea mpaka Ijumaa. Jana Jumamosi mkaongezeka, leo mkafurika. Bwana Yesu asifiwe. Nimefurahi sana, nimejisikia vizuri kwa kweli kuwaona hivyo, na Mungu awabariki sana. Nilikuwa naongonezea mchungaji kiongozi kwamba umeleta Babati yote hapa nini? Nilikuwa naona wakati wanasifu na kuabudu, nikaona watu wanaingia mafuriko mpaka mlangoni. Haleluya, lazima Babati yote ije hapa. Mahali kuna chakula lazima waje wahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama alivyosema mchungaji kiongozi, tulikotoka ni mbali. Habari anayozungumza na anayoshuhudia ni ya miaka 30 iliyopita. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna jambo lolote unataka kuuliza, swali lolote la mwanzo wa utumishi wake na jinsi alivyookoka na nini, huduma ile ya mwanzo mpaka chuo cha Biblia mpaka kanisa lake la kwanza, we usihangaike, John, ulize mimi. Nafahamu mwanzo mwisho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli nilikuwa nakumbuka kama alivyoeleza ni mgonjwa wa miaka 3 na Yesu alimponya kimiujiza. Kawa ananiuliza mara kwa mara, mnapataje hii mafanikio, inakuaje? Inakuaje Mungu anaponya namna hii? Nilikuwa namwambia hamna kingine, ni maombi tu. Sasa yeye alikuwa makini, yuko kwenye hali ya uchanga, kwa anauliza na kufuatilia. Maana unajua ametembea huko kote hata kwa waganga wa kienyeji. Lakini nadhani alikuwa na mashaka kidogo kwamba hili nguvu inatembea inapatikana vipi? Kwa namwambia ni maombi tu, hamna kingine. Sasa akaanza kuomba na kufunga akiwa mchanga. Na Mungu akamtumia. Mambo yaliyokuwa yanafanyika kwenye mwanzo wa utumishi wake ni mambo makubwa. Wagonjwa walikuwa wanaponywa na mapepo yalikuwa yanatoka, mambo makubwa yanafanyika. Ndio maana alikuwa kwenye hali ya uchanga, lakini kawa nampa ruhusa, namwachia kwaya. Mimi naenda Bible school, anazunguka na kwaya na hubiri kwenye makanisa mbalimbali, lakini Mungu anatenda mambo makubwa. Haleluya. Kingine nilichokumbuka wakati sasa yuko amefanya nafikiri kama ibada mbili hivi baada ya kuokoka, akawa anaongea, anatafuta namna ya kupata uwepo wa Mungu. Nikawa na mgeni wangu mmoja, tukawa tunatembea njiani, Akawa anauliza. Tulimwombea njiani, tukiwa njiani tunaelekea kwenye nyumba ya huduma. Tukiwa njiani tukamwombea, akajaa Roho Mtakatifu njiani. Nikaona amedondosha machozi. Huwa mara nyingi sio rahisi mkiwa barabarani mtu kujaa Roho Mtakatifu au kupokea ile uwepo, lakini huyu bwana alijaa Roho Mtakatifu akiwa njiani. Kana naangalia nyumba za watu kwamba watu wanaona ni, lakini Roho alishuka kwa namna ya ajabu, machozi yakadondoka. Bwana Yesu asifiwe. Tukaachana pale, akaenda nyumbani. Sasa baadaye mambo yaliyokuwa yamefanyika ni makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anamtumia. Mimi nawaambia kabisa kwamba kanisa la Betrin mmepata mtumishi sahihi. Na nadhani kazi yenyewe inaonyesha. Unajua kuna mahali Yesu amesema, jamani, enyi Wayahudi, kama hamtaniamini mimi, basi aminini kazi ninazozifanya. Bwana Yesu asifiwe. Hata kazi inaonyesha, kazi inashuhudia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jamani, nimewapenda na jina huwa haisemwe, sema mchungaji wangu, labda mwangalizi na mambo mengine. Bwana Yesu asifiwe. Kuliko alikuwa anaogopa jina. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji Mathias Umbu. Haleluya. Mchungaji kule Difir na mwangalizi wa ukanda ule wa Bashi ni Magharibi. Namfahamu Richard, kijana wangu wa tatu. Nadhani kuna kipindi tulikuwa na harusi yake hapa miaka ya nyuma, hata mwaka nimeusahau. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kusema hayo, naomba niwakaribishe kwenye chakula. Hapa naomba sana Mungu akubariki, akutie nguvu. Kwa muda mfupi, muda ambao Roho Mtakatifu atatuongoza, tunahitaji utulivu wa moyo wako, maana kuna jambo Roho Mtakatifu anaenda kufanya. Kuna jambo Roho Mtakatifu. Kuna jambo Roho Mtakatifu anaenda kufanya kwa namna isivyo kawaida. Haleluya. Tangu siku ya kwanza tulipoanza semina hili, tulikuwa tunazungumzia somo la Roho Mtakatifu. Kwa tunazungumzia somo la Roho Mtakatifu, lakini jana tukafika kwenye kipengele moja muhimu sana, kwamba Roho Mtakatifu katika maisha ya mwamini binafsi, maisha yako binafsi, matendo aliyokuwa anafanya, mambo aliyokuwa anafanya, tukawa tumepitia pitia machache, kaona Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana. Yale yanaonyesha umuhimu wa Roho Mtakatifu katika maisha yangu binafsi, maisha yako binafsi. Haleluya! Jinsi ambavyo anavyotia na anavyomwezesha mwamini kuwa na nguvu. Hata kama mawimbi yatakuwepo, majaribu yatakuwepo, vita vitakuwepo, lakini anaendelea kuwa na nguvu ya kushinda kwa sababu anawezeshwa kutoka ndani. Kama andiko inavyosema, aliye ndani yenu ni mkuu kuliko aliye ndani ya wengine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naomba niwakaribishe sasa moja kwa moja leo, kama Mungu alivyotujalia, tutakuwa na somo kuona matokeo ya mambo makubwa ambayo Roho Mtakatifu alikuwa anafanya na kanisa. Matokeo ya mambo makubwa ambayo Roho Mtakatifu anafanya na kanisa. Tutakuwa tunapitia maandiko mbalimbali, lakini nitakuwa nawaomba munisaidie kunisomea ili tuende haraka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunapoadhimisha Pentekoste, ndugu zangu, sio tunaadhimisha kama sikukuu zingine. Pentekoste maana yake ni siku kanisa ilipozaliwa kiroho. Ni siku ya mabadiliko makubwa kama tulivyoona katika Matendo mlango wa pili, jinsi ambavyo Mungu alivyoshuka na alivyotembea na kanisa akafanya mambo makubwa. Na haijaishia tu hapo. Baadaye tukawa tunaona Roho Mtakatifu akiendelea kuhudumia kanisa kwa nyakati mbalimbali. Alishuka siku ya Pentekoste, Lakini baadaye tunaona mlango wa 4 Roho Mtakatifu akashuka juu ya kanisa kwa mara nyingine. Wakaendelea kunena kwa lugha, wakafurika na mahala pale pakatikiswa. Maana nguvu zikishuka lazima mambo makubwa yatokee. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hali hiyo basi tunataka tuone, maana sisi shauku yetu Bwana ni nguvu ya Mungu. Shauku yetu ni kuona nguvu za Mungu, nguvu hizo zitembee, nguvu hizi zionekane ndani yetu, ndio furaha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mpe Yesu mshangwe na vigelegele. Haleluya. Naomba tupitie mambo kadha wa kadha. Jambo la kwanza kabisa tunaona baada ya Roho Mtakatifu kushuka, kanisa linabadilika na watu wanakuwa na nguvu zaidi, wanakuwa na uwepo wa Mungu wa hali ya juu kiasi kwamba roho ya dhambi inakufa. Kama kuna mbegu ya dhambi iliyoko ndani yao inakufa kwa sababu Roho Mtakatifu amewawezesha na kuwatia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kama tunavyoona katika Matendo mlango wa 2 mstari wa 46 na 47. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu akishuka ndani ya kanisa, Roho Mtakatifu aliyeshuka kipindi kile akafanya mambo makubwa. Jana tuliona jinsi ambavyo Roho aliposhuka na wakajaa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akawapa ujasiri. Tukaona Petro akaanza kuhubiri ujumbe wa nguvu na mambo makubwa yakaanza kutokea. Sasa Matendo ya Mitume mlango wa 2 mstari wa 46.
Nitasoma kwa jina la Yesu. Na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu, wakimega mkate nyumba kwa nyumba na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe, wakimsifu Mungu wapendeza watu wote. Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Amen.
Asante.
Amen.
Kwa sababu Roho Mtakatifu ameleta mabadiliko ndani ya mioyo yao. Maandiko inasema wote kwa pamoja walidumu ndani ya hekalu, wakimega mkate nyumba kwa nyumba na kushiriki chakula chao kwa furaha, kwa moyo moja, na wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu. Na Bwana akazidi kulizidisha kanisa. Hakuna anayewaza tena mambo ya dunia. Hakuna anayewaza tena mambo mengine. Maana Roho Mtakatifu aliwahuisha kwa upya, wakawa wanamsikia Roho Mtakatifu yuko ndani yao. Mbegu yote ya dhambi, mawazo ya dhambi, tamaa ya dhambi imefutwa. Haleluya. Ndio kazi kubwa ya Roho Mtakatifu, anawafanya watu hawa kuwa wana wa Mungu halisi. Wakajisikia vizuri, wakaendelea kuwapendeza wanadamu, wakaendelea kuwapendeza wanadamu na kushiriki vyakula vyao kwa umoja na kwa furaha, kwa moyo moja, wakimsifu Mungu. Na hatimaye Bwana naye akalizidisha kanisa. Baadaye tunaona idadi inaongezeka kwa sababu uwepo wa Bwana unatembea, nguvu za Bwana zinatembea pamoja nao. Wamempa Mungu mioyo yao, maisha yao, mawazo yao, na Mungu naye akajidhihirisha katika uweza na nguvu za Roho Mtakatifu. Haleluya! Yanafanyika mambo makubwa yasivyo ya kawaida. Uwepo wa Bwana ukatembea na kanisa. Halikuwa kanisa la kawaida. Kanisa lile lilikuwa moto, lilikuwa moto usio wa kawaida, na Mungu akatembea pamoja nao. Matokeo yake, matokeo nyingine makubwa, tunaona ongezeko la kanisa. Kanisa ikiongezeka. Matendo mlango wa 2 mstari Wa 20 na 37.
Haya, wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akamwambia, tubuni mbatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Sasa sikiliza, haleluya. Walipoyasikia maneno yale aliyokuwa anahubiri Petro, wakachoma mioyo yao, wakauliza swali moja, tutendeje sasa ndugu zetu? Maana yake tufanyeje? Maana jumbe zile zilizojaa mafuta zimekamata mioyo yao, wanataka wapate majibu namna gani wafanye. Haleluya. Petro hakukawia, kawaambia jambo la kufanya, mwaminini Bwana Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yenu, alafu ninyi pia mtajazwa Roho Mtakatifu kama sisi tulivyojazwa. Hebu mshangilie Yesu makofi. Haleluya. Sasa endelea mstari wa 20 na uko ngapi? 38. 38 au 38.
Amen, tasoma. Petro akamwambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa kuwa ahadi hii kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie.
Asante.
Amen.
Sasa mstari wa 40, akawashuhudia kwa maneno mengine mengi sana na kuwaonya kisema, jiokooni na kizazi hiki chenye ukaidi. Nao walilipokea neno lake, wakabatizwa siku ile, wakaongezeka watu wapata 3,000. Shangilie Yesu makofi. Tulipoanza Ijumaa tukasoma tukakuta kanisa ambalo limekutanika pale kwenye ghorofa ya juu ni kama watu 120 wako kwenye chumba cha juu wakiomba wakimgojea Roho Mtakatifu. Watu 120 ndio waliowasha moto kule Yerusalemu. Haleluya. Watu wangapi? 120. Sasa baada ya injili kupigwa pale, baada ya Roho Mtakatifu kutawala mioyo yao, mitume wakapokea nguvu, kanisa nalo limepokea nguvu, kila mtu amekuwa moto, maana moto umeshuka sio wa kawaida. Haleluya! Wakawezeshwa kuwa na jumbe za namna hii, kahubiri ujumbe wa nguvu, moto umewaka, mioyo yao imechomwa, wanauliza swali, tufanye nini? Na sisi tufanye nini? Kawaambia mwaminini Bwana Yesu. Sasa tunakuta maandiko inasema siku ile wakabatizwa watu wapatao 3,000. Sasa 3,000 ni ongezeko. Bwana Yesu asifiwe. Ukijumlisha na ile 120 ngapi? Unapata mahesabu. Hii ni ukuaji wa kanisa baada ya nguvu kutembea, baada ya uwezo wa Bwana kutembea. Na mimi nawatia moyo kanisa la Betrini kwamba mnapoendelea kuwasha moto hivi, lazima Babati yote yahamie hapa. Haleluya. Haleluya. Nilipokuwa naangalia kwenye kiti pale nikasema ni kama naona wingu fulani linakuja, wingu fulani la watu, mafuriko yanakuja sifa ya kawaida. Haleluya, haleluya. Oh, naomba msipunguze spidi hii, spidi iendelee, moto uendelee kuwaka, maana Mungu yuko kazini. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipiga kazi miaka 3.5, huduma ya Yesu. Miaka yote 3.5 wamepatikana watu 120. Sasa baada ya Roho Mtakatifu kushuka na kanisa kupokea nguvu, ujumbe ule wa kwanza Ujumbe ule wa kwanza baada ya upako, baada ya mafuta, baada ya nguvu za Mungu kutembea, wanaokoka na kubatizwa watu 3,000. Haleluya! Ndio maana Yesu akasema, jamani, Wayahudi na wanafunzi wangu msilie, yafaa mimi niondoke ili aje msaidizi. Haleluya! Maana akija msaidizi atakuwa ndani yenu, atawaongoza, ataendelea kuwatia nguvu, atawawezesha pale mnaposhindwa, yeye yupo, atawawezesha pale matatizo yakitokea, Roho atawatetea, maana anakuwa ndani yenu. Shangilia Yesu makofi. Tunaona idadi inaongezeka. Hebu twende tukaone ongezeko lingine kwenye Matendo mlango wa 4 mstari wa 4, mlango wa 4 mstari wa 4, tuone ongezeko la awamu ya pili.
Soma. Lakini wengi katika hao waliosikia lile neno waliamini, na hesabu ya watu waume ikawa kama 5,000. Hata Amen.
Angalia, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema hesabu ikaongezeka watu wanaume kama 5,000. Unajua mila na desturi ya Kiyahudi huwa hawahesabu wanawake. Sasa wanaume wakiwa 5,000, wanawake ni wangapi? Kwenye tukio lolote wanawake wanakuwa wengi, sio? Jambo lolote, shughuli yoyote, hata hapa wanawake ni wengi. Bwana Yesu asifiwe. Kiwahesabu sasa hivi wanawake ni wengi. Wanawake hongereni sana na Mungu awabariki sana. Na mnaendelea kulishikilia kanisa letu juu. Kwa naona kanisa siku ya kina mama kutia kuwezesha wachungaji wa mama ndio wanaongoza kule kwenye section yangu. Wa mama hongereni, Mungu awabariki sana. Sasa hapa wanapatikana, wanaokoka, wanaongezeka watu elfu ngapi? 5,000 wanaume tu. Sasa yawezekana pamoja na wanawake wako zaidi ya 10,000. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Nini kimefanyika? Nguvu ilitembea. Mungu alijidhihirisha. Mungu analitunza kanisa, anaendelea kuliongeza. Wanakuja watu wenye njaa, wanakuja wagonjwa na wenye shida mbalimbali nyumbani mwa Mungu. Yesu akasema ni mahali pa sala na mahali pa kuponya magonjwa ya watu. Haleluya! Ndio maana tunasema muje. Shetani amewachakaza, amewatesa huko, kimbia kwa Yesu upate uponyaji. Haleluya! Unajua mtu akipona, akiponywa harudi tena kwa shetani. Kiona miujiza, kakutana na Yesu. Kama baba yenu mchungaji, baada ya kuhangaika kwa waganga wa kienyeji na kuhangaika huko na huko pamoja na dini yake, hajapata uponyaji. Lakini alipopata uponyaji kwenye kanisa la nyasi ambalo limeegemea hivi, akang'ang'ania hapo. Kanisa la kwake lile la Lutheran kule Ufana, kuwa ni kanisa lenye magitaa, kanisa kubwa la heshima yake, akaachana nayo. Maana mahali penye chakula ndio mahali pa kuhamia. Mahali penye chakula ndio mahali pa kuhamia. Oh, haleluya! Sababu nguvu ziko tuko nayo, kwa sababu nguvu za Mungu zinatembea pamoja nasi. Kwa kila hatua tumemwona Yesu, kwa kila hatua tumemwona Yesu Bwana akifanya. Haleluya! Na ninamwambia Yesu, Bwana, kwa vile wewe unafanya hivyo, basi mimi naendelea. Kafungua makanisa, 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 kafikisha karibu makanisa 10. Kazi mazingira na magumu, wakati mwingine utakuta unafanya mwenyewe, unatafuta ufadhili mwenyewe, unawajengea makanisa ya matawi, unatafuta namna pamoja na ugumu wote, lakini kwa sababu nguvu zipo, nguvu za Mungu ziko pamoja nasi, tuliendelea kujipa moyo, makanisa yakaendelea kuzaliwa, watu waliendelea kuokolewa. Oh, makanisa yakaendelea kukua, yakakua, yakakua, kwa sababu Yesu yuko kazini. Ndio maana hatuchoki. Amen. Nawaambia kazi hii inalipa. Na Yesu ninamshukuru sana kwa sababu wakati anakabidhi kazi, anakabidhi kazi na anawaambia enendeni ulimwenguni mwote mkaihubiri Injili. Hajawapa pesa. Kama kweli unakabidhi taasisi kubwa namna hii ambayo linahitaji uendeshaji, ujengewe vyuo vya Biblia, makanisa na nini, wewe unakabidhi na mikono mitupu.
Wakati wanachanganyikiwa hapo, wanawaambia mtapokea. Matendo 1:8, lakini pesa hamna, lakini mtapokea nguvu. Nguvu itawawezesha, nguvu itawapa pesa, nguvu itawapa pesa za uendeshaji. Kama mnataka matumishi, kama mnataka pesa za ujenzi wa vyuo vya Biblia, pesa za ujenzi wa makanisa, msiogope, pesa zitapatikana. Jambo la muhimu, mtapokea nguvu. Na nawaambia pesa ikapatikana. Haleluya! Ndio. Na ndivyo tunavyofanya kazi mpaka sasa. Nguvu za Roho Mtakatifu zikishuka, pesa inapatikana. Na kazi itakwenda. Na makanisa yatajengwa. Na hapa mtajenga gorofa. Haleluya! Na pesa ipo, itapatikana. Jambo la muhimu sana ni kupokea nini jamani? Nguvu. Twende kwenye Matendo 4 mstari wa 31. Matendo 4:31. Ninamwona Roho Mtakatifu akitaka kufanya mambo makubwa. Wewe uliokuja na matatizo na shida, Bwana atafanya mambo makubwa yasiyo ya kawaida. Haleluya. 31, kanisa limekusanyika, linaomba, wako pamoja, lakini Mungu anatenda mambo makubwa. Hebu soma yule dada.
Amen, tasoma. Hata walipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatakaswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri.
Asante.
Amen.
Angalia, mahala pale pakatikiswa. Haleluya. Walipokuwa wakimwomba Mungu, Roho Mtakatifu alishuka mahala pale pakatikiswa. Wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakaanza kunena kwa lugha nyingine. Haleluya. Ujazo wa kwanza wakiwa pamoja ni kwenye Matendo 2. Kwenye Matendo 4:31 ujazo wa mara ya pili. Sasa mimi nawaambia leo mtajazwa Roho Mtakatifu, wiki ijayo muwe mnajazwa. Haleluya, muwe mnajazwa mwezi mzima. Muwe mnajazwa kila siku. Haleluya. Msichoke kunena kwa lugha. Jana tulisoma andiko la Korinto wa kwanza mlango wa 14. Pale Biblia inasema anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake. Na Paulo akasema jamani, mimi nashukuru kwa sababu nanena kwa lugha kuliko wengine wote. Yule anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake. Wakati anapojaa Roho Mtakatifu, nguvu zinaongezeka, upako unaongezeka, neema inaongezeka. Baadaye tukamwona Yesu nani Paulo akikutana na mchawi. Kikutana mchawi kwenye Matendo mlango wa 13. Yule mchawi Bar Yesu alikuwa anasumbua sumbua injili ya kina Paulo na Barnaba. Sasa wakati wanasumbua sumbua pale, Paulo, maandiko yanasema Paulo akajaa Roho Mtakatifu, akaanza kukemea. Bwana Yesu asifiwe. Sema, ewe mwenye hila, uliyejaa hila ndani yako, huache kusumbua jina la kupotosha njia ya Bwana zilizopotoka. Kuanzia sasa utakuwa kipofu. Anampiga kwa upofu na anapofuka saa hiyo hiyo. Na anakatafuta tafuta watu wa kumshika mkono. Kashikwa mkono, anapelekwa kwenye mahala pake. Walishangaa wote. Ndugu zangu mlioko hapa, yawezekana, maana maeneo mengi nilipotembea nikaona watu wanaogopa sana uchawi. Kaona watu tatizo kubwa sana la ni uchawi. Mahali pengine watu kaniuliza, mchungaji, mchawi ni mbaya kuliko shetani mwenyewe. Sema afadhali shetani. Kwa nini? Sema wachawi wanaua. Na washirika wasipokaa rohoni, wanapomwona mchawi anayefahamika mtaani anaokoka, hawamtaki aokoke, maana atakuja kuwasumbua kanisani. Sisi tunawaambia wachawi waje, wale wabaya zaidi waje hapa, hapa waje, hapa waje, hapa waje, maana watakutana na moto. Haleluya! Unajua waliookoka ukiacha maombi miili na tawala, wanakuwa na hofu ya uchawi. Lakini mimi nataka niwaambie iko nguvu isiyo ya kawaida.
Mchawi hawezi kukaa hapa. Haleluya. Hawezi kukaa hapa, maana kuna nguvu ya ajabu. Mchungaji wenu Shahidi sijui kama amewahi kuwashuhudia mambo yaliyotokea mwanzoni mwa uchanga wa kanisa. Kuna mambo makubwa, kuna uchawi ulifanyika. Mabinti kama watano hivyo walilogwa. Lakini kwa jina la Yesu kakemea mapepo wakatapika yote. Maana uchawi ule ulikuwa wa kulishwa. Walilishwa, baadaye wakawa wagonjwa, hali ni mbaya, kanisa ikaomba na kufunga, wakaombewa, wakatapika wote. Haleluya. Na yuko mchungaji mmoja aliyekuwa anasumbuliwa na mama mmoja mchawi kanisani, kawa anakuja shughuli zake zote ni za kichawi. Alichoomba yule mchungaji akasema, kamwombea kwamba leo kama atakuja na lengo la mambo ya uchawi, asione mlango wa kanisa. Mchana kweupe akatoka nyumbani kwake, akakosa kanisa, akashindwa kuona kanisa, sijui alipigwa bumbuasi, sijui mambo macho yalipofuka, akaenda milimani. Watu wako ibadani wanaimba na kurukaruka, yeye anakaa, yeye yuko milimani anatafuta kanisa porini huko. Unajua ukiombewa, ukiomba mchawi, nyinyi wachawi kama mko, mjihadhari sana na hapa. Hapa sio mahali pa mchezo. Hapa ukiombewa. Haleluya. Yuko mchungaji jirani yangu alikuwa anaomba usiku. Mama moja mchawi akaja kanisani. Sasa makanisa ya kijiji najua hamna taa. Hakuna taa, mchungaji naomba kwenye giza, lakini yuko hapa hapo madhabahuni amepiga magoti anaomba. Kakuta mtu ameingia mlangoni, mama pamoja na binti yake. Sasa kitu alichofanyika, yule mama akaruka moja kwa moja, alipofika badala ya kukaa kwenye viti akaruka hapa madhabahuni. Fika hapa madhabahuni, mchungaji yuko hapo nyuma, akakojoa hapa. Wakati anakojoa mchungaji kawasha simu, ndio akamkamata hapo hapo. Ndio mahali akatetemeka, akaeleza kwamba amekuja kwa masuala ya nini? Ya uchawi. Wewe bwana huwezi kushindana na Yesu aliye moto. Haleluya! Huwezi hapa iko nguvu isiyo ya kawaida. Ndio maana tunatoa tangazo kwa ujasiri mkubwa, muje. Unajua huwezi kumwambia mwenye shida aje wakati huna hujiamini, wakati huna nguvu, wakati hakuna nguvu inayokusukuma, huwezi kumwambia muje. Bwana Yesu asifiwe. Tunawaambia muje kwa sababu iko nguvu ya Mungu isiyo ya kawaida, nguvu itakayowafungua, nguvu itakayoweka huru. Hebu mshangilie Yesu makofi. Kanisa linapokea mtikisiko na nguvu isiyo ya kawaida. Watu wanajaa Roho Mtakatifu. Angalia Matendo 2 walijaa. Mlango wa 4 wanajaa tena kwa mara nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Naomba kwa kifupi nipitie vipengele vichache sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ambavyo Philip nani huyu Simon mchawi alivyokuwa ametisha mji ule na watu wakamnyenyekea, wanampigia magoti na wakakubali kwamba huyu mtu ni uwezo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini na ilikuja injili ya Filipo kwamba Mungu amesema haiwezekani Samaria ikae chini ya utumwa wa giza. Haiwezekani Samaria iende iteswe na kunyanyaswa na nguvu za giza. Mungu akamimina nguvu zake, akahubiri Filipo injili ya nguvu. Maandiko inasema watu wengi wakamwamini Yesu walipoziona ishara na maajabu alizokuwa akizifanya Filipo. Haleluya. Sasa bwana, ukiona jambo lako limekosa soko, si unaungana na upande wa nguvu? Lazima uende ukaungane na upande wa nguvu. Kalipoona kwamba sasa ya kwangu nayo imekosa soko, maana wengi wamemwelekea Filipo, jamaa akaungana nao akasema, jamani, na mimi nibatiswe, akabatizwa. Sasa sikiliza, hapa mbele tutaona jinsi ambavyo alivyokuwa alikuja sasa na nia ile ile, anafikiri mambo ya kiroho yanapatikana tu kirahisi namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa tunamwona Filipo, tunamwona huyu jamaa Simon. Mstari wa 18.
Mstari wa 18, hebu soma. Simon yule aliyebatizwa jana.
Nitasoma. Hata Simoni alipoona ya kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuwekwa mikono ya mitume, akataka kuwapa fedha akisema, nipeni na mimi uwezo huu, ili kila mtu nitakayemwekea mikono yangu apokee Roho Mtakatifu. Lakini Petro akamwambia, fedha yako na ipotelee mbali pamoja nawe, kwa kuwa umedhania ya kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali.
Asante, haleluya.
Amen.
Sasa jamaa amezoea ukubwa. Ameshazoea yeye kuwa mtu mkuu. Na anaona jinsi mambo yanavyofanyika, mitume wanaweka mikono juu ya watu, watu wanajaa Roho Mtakatifu. Sasa atafanyaje? Yuko kwenye hali ya uchanga. Kaona akataka kuwapa fedha nyingi. Kwamba jamani, wape fedha kiasi gani ili na mimi nipate uwezo huu, ili yoyote nitakayemwekea mikono apone. Ndio mahali Petro anamwambia pesa zako zipotelee mbali nawe. Hii ni karama ya Roho Mtakatifu, haipatikani kwa pesa, hainunuliwi kwa pesa. Hii ni neema, hiyo ni neema ya mbinguni, ni uwepo wa mbinguni, ni nguvu za mbinguni. Zinapatikana kwa kuomba na kufunga. Ni neema ambayo inapatikana kwa maombi, kwa magoti. Haleluya! Jamaa amemiminwa maneno makavu huyu jamaa, maana alitaka kubadili mtindo, maana anaona pesa zipo, nikinunua niwaweke watu mikono au niwaombee wagonjwa wapone, kwa sababu ameshakosa soko. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kakemewa hiyo hapo, lakini tunamwona Yesu yuko juu Samaria, wachawi chini Yesu. Mimi nawaambia Babati, Yesu Kristo yuko juu, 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 wachawi wote chini. Unajua ukiona Yesu ni chini, ukiona wanatamba washirikina na wachawi, kanisa litakuwa limekosa nafasi yake, limekosea nafasi yake. Mahali kama hapa moto inawaka Bwana, hapa nguvu za Mungu hazitakosekana. Mahali kanisa limejiandaa kutembea na Roho Mtakatifu, nguvu havitakosekana. Oh, haleluya! Ndio maana Samaria Yesu alikuwa juu. Yesu aliinuliwa juu kwa sababu anahubiri Injili. Mtu aliyejaa Roho, mtu mwenye mafuta ya Roho Mtakatifu, na mabadiliko yanatokea. Oh, hicho mabadiliko ndio tunachokitafuta. Hatutaki mambo ya kawaida kawaida. Tunataka Yesu anayefanya mambo makubwa, Yesu anayetenda matendo makubwa. Umekuja mgonjwa, unarudi umekuwa mzima kwa jina la Yesu. Oh, haleluya! Umelogwa mahali, ukifika hapa tunakufungua. Miaka ya nyuma alikuwa anaombea watu wenye shida mbalimbali waliologwa, wanaponywa. Wanalogwa kule kijijini na wanakuja kanisani, wamemkimbilia Yesu, na tunaombea, mapepo yanatoka, yanaongea ongea, mambo yao yanatoka. Kesho na kesho kutwa tunapokutana wale wachawi mtaani, maana wanafahamika fahamika, ninakutana nao wamekasirika, wamenuna hivi, unawasalimia wanashindwa hata kuitika vizuri. Moyoni nawaambia mmekutana na Yesu. Yesu sio mchezo, hamwezi kumtania Yesu. Haleluya! Wewe unaogopa nini bana? Huyu mama mchawi unayemfahamu mahali, wewe ukisikiliza historia yake, ana matatizo, kama ni TB anayo, kama ni matatizo ya pumu anayo. Wewe unahangaika nini? Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndiye uliyewezeshwa, una kipawa cha juu, kipawa cha juu. Haleluya! Baba mmoja alikuwa anahubiri kule Dongobeshi. Baba mmoja wa uganga wa kienyeji, kwa anatamba sana, maana watu wameheshimu. Akiingia kwenye ofisi ya kijiji, mtendaji anampisha. Kama hamna kiti kingine anaondoka kwenye kiti. Yule baba anakaa, anasema, akishasema jambo mambo yanaharibika. Sasa sisi tunahubiri pale, akafikiri labda sisi ni wale wa kawaida. Kaanza kupiga kelele kwenye mkutano wa nje, piga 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 kelele. Baadaye mimi nikamnyookea nikasema, Yesu Kristo ni mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, hakuna wa kumchezea Yesu. Aliposikia neno hili akaenda akakaa kwenye kiti niliokuwa nimekaa pale uwanjani karibu na mchungaji mwenyeji. Sikiliza, Wakati amekaa kwenye kiti changu nikahubiri, nikamaliza, nikaombea wagonjwa, nikaombea watu wanaookoka wakaokoka. Baadaye nikaenda kukaa karibu naye. Alichonieleza yule mzee, kaniambia, kijana, mimi na matatizo mazito, naomba uniombee. Kasema ni nini? Akafuta suruali juu, miguu imevimba kutoka huko chini mpaka kwenye magoti, miguu yamevimba, ana magonjwa ambayo imeshindikana kote kote. Sasa akahitaji kuombewa. Nikamwambia, baba, utakubali kumwamini Yesu? Akasema niko tayari jamani, hii magonjwa itaondoka. Nikasema kama ukikubali inaondoka. Baadaye tukatoka na mchungaji, kwa sababu ni nyumba ambayo zimefanyiwa masindiko ya uchawi, ushirikina na nini. Tukatoa vitu ndani ya nyumba yake. Kuna vitu ameviweka weka ndani ya nyumba vinavyolinda nyumba yake na nini, na vibuyu vile vya uganga wa kienyeji tukavikusanya mahali, yani vingi sana, tukavichoma, tukaanza kumwombea mzee. Roho Mtakatifu alishuka, Mungu alishuka, akaangushwa na mapepo. Unajua sisi tunaombea mtu anaangushwa na mapepo. Akisha angushwa na mapepo sio kwamba na matatizo. Ukiona watu wanaanguka hapa, wengine wafikiri labda ndio wana shida. Wale watu bwana, maana yake ile ufalme umepigwa, unatafuta namna ya kutoka. Kiona pepo janja na hatoki, ni yule ambaye amenyamaza, mnakemea wala hajionyeshi. Yule anayejionyesha maana yake kashachomwa, alishakutana na moto, sasa anataka kujiokoa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo sio mtu wa mchezo. Yesu Kristo yuko hapa. Yuko hapa Bitling. Na atatembea na watu wake, atakutana na wenye shida. Haleluya. Mengi makubwa aliyafanya kule Athene, alifanya mambo makubwa Efeso. Hebu tumalizie na Efeso. Tuone Efeso pale. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu zake zinatembea. Tunamalizia sasa na kipengele hiki cha Efeso. Meshuka, anaonyesha nguvu zake, uwezo wake. Efeso 11:12. Matendo 11:12. Oh, haleluya. Tunakwenda kuomba jamani. Naona yawezekana muda wenu umeisha, mimi sijui. Sisi wakati mwingine tukikamatwa na upako tunasahau muda.
Nitasoma. Roho akaniambia nifuatane nao nisione tashwishi. Ndugu hawa sita nao wakaenda pamoja nami.
Samahani. Twende mlango wa 19 mstari wa 11. 19 jamani, samahani.
Amen.
19.
Basi wale waliotawanyika kwa sababu ya ile dhiki iliyotukia kwa habari ya Stefano wakasafiri hata Foiniki na Kipro na Antiokia, wasilihubiri lile neno.
Nadhani sio hapa. 19 11. 19 11. 19 11 miujiza kule Efeso.
Amen. Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida, hata wagonjwa wakaletwa leso na nguo zilizotoka mwilini mwake, magonjwa yao yakawaondokea, pepo wachafu
Asante. Pepo wachafu wakawatoka.
wakawatoka.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa sikiliza, Paulo akiwa Efeso, mambo makubwa yakafanyika. Maandiko inasema Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza mikubwa kupita kawaida. Hata wagonjwa wakaletewa leso na nguo zilizotoka miilini mwao, nguo zikiombewa wanapona. Wakati mwingine mgonjwa hawezi kufika hapa, tukaletewa nguo zake tukaziombea, anaenda kuivaa huko huko anapona. Nguvu isiyo ya kawaida. Efeso imepinduliwa miguu juu kwa sababu ya nguvu isiyo ya kawaida ambayo inatembea na jina la Yesu. Mimi nawaambia jina hili halijawahi kufeli mahali, wala halitakuwa la kawaida. Bwana Yesu asifiwe.
Naomba tutambue uwepo wa jina la Yesu na nguvu za jina la Yesu na utendaji wa jina la Yesu liko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na anawahurumia watu wenye shida mbalimbali. Ukisoma Mathayo 9 pale utakuta Yesu akahuzunika kwa sababu aliona mkutano umechoka. Umechoka, watu wenye shida mbalimbali, wagonjwa, akawahurumia. Bado anawahurumia mpaka sasa, wenye shida mbalimbali, wanaolia shida. Mimi nataka nimalize ujumbe huu kwa kusema hivi, wapendwa, siri kubwa ni kujazwa Roho Mtakatifu. Ukiona labda mambo hayaendi, wewe Bwana nenda kapige magoti, kaombe, usijizuie, jiachilie kwenye uwepo wa Roho. Kama inakuja hali ya kunena kwa lugha, jiachilie. Endelea kunena kwa lugha hata ukiwa nyumbani kwako, ukiwa mahali popote pa utulivu, sema na Bwana, Mungu atashuka, atatenda mambo makubwa. Zile nguvu zinazokufuatilia zitapigwa. Roho yoyote inayofuatilia nyumba yako, familia yako na mazingira yako, labda eneo lako la kazi, labda nini, mahali popote pale, nguvu hizo zitapigwa. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, nataka niwaambie, si jana niliwaambia kwamba kanisa letu pasipo Roho Mtakatifu lingekuwa mbaya sana, kwa sababu litaongozaje? Maana haina liturujia. Sisi hatuna liturujia. Liturujia yetu ni Roho Mtakatifu. Ndio maana mchungaji akisafiri, anapokabidhi labda mzee wa kanisa huduma kwamba hudumia Jumapili, hawezi kumwambia nenda ukahubiri kitabu cha Mathayo 11 mstari wa 28, alafu kwenye kipengele sema hivi, sema hivi. Umewahi kusikia mchungaji anakabidhi ujumbe? Ukikabidhiwa kazi, ujumbe unaenda kutafuta mwenyewe. Utapata wapi? Kwa mwenye kazi, kwa Roho Mtakatifu. Unatakiwa uende ukaombe jumbe zako, maana umekabidhiwa kazi. Ijumaa uko kwenye maombi, Jumamosi uko kwenye maombi, mpaka ujumbe upatikane. Na tunatamani sana wale viongozi wanaoomba na wanatoa ujumbe kutoka kwa Roho Mtakatifu na kutuletea, maana ndio ujumbe utakao tufaa, utaponya matatizo yetu, utakutana mahitaji yetu. Oh, haleluya! Yeye ndio maana nimesema kanisa hili haina liturujia. Kule kwa wengine, maana wakivaa makanzu yao wana liturujia. Wana kitu kinaitwa somo la leo. Kwani hamjui mlikotoka kwenye makanisa yao? Somo la leo limeandaliwa. Ndio maana anasimama kiongozi hapa na kanzu, anaanza, yani yeye kazi yake ni rahisi sana. Ni kufuatilia ile mwongozo wa somo aliopewa, ametumwa kule Difiri inafanana na ya Babati. Matatizo ya kanisa lile yanafanana, maana yawezekana kule kwangu kinachosumbua ni roho ya uzinzi, lakini hapa kinasumbua roho ya uchawi. Matatizo kitafuata. Unajua Roho Mtakatifu anatoa ujumbe kulingana na nini? Na hitaji la mahali, shida ya mahali. Ndio maana tunasema katika roho tupate ujumbe wa hapa. Mungu atupe ujumbe wa hapa, alafu tuwaletee watu wapate uponyaji, watu wafunguliwe. Haleluya! Na ndio maana tunaomba majasho yanatoka. Wakati mwingine mimi naomba nahubiri majasho yanatoka, lakini yule jamaa, yule poroko, yule mwinjilisti anasimama hapa, hata tone kidogo ya jasho hamna. Anazunguka zunguka hapa na kanzu yake. Kuna mmoja alienda sehemu moja ya Haedre, nilikuwa nahubiri pale. Baba mmoja poroko aliitwa kwenye shule ya sekondari, watoto wote wamepagawa mapepo. Sasa ameenda kuombea, amepeleka maji, amepeleka sijui mshumaa, akapeleka vitu vyake pale. Mimi nafikiri watu wenye mapepo ni mchezo. Wakati amewasha mshumaa hapa mbele, anataka kumimina maji, yale maji. Pepo ikaruka ikamnyang'anya kanzu. Mzee alicharaswa akakimbia. Watu sio mchezo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sisi tunahubiri, tunataka kutoa kile cha ndani mpaka unajikuta majasho yamekutoka. Hujui kwa nini majasho yametoka. Kwa sababu Roho Mtakatifu anakutumia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huu ni wakati wa unyenyekevu. Tunakwenda mbele za Bwana. Naona kama nguvu inatembea Samaria, nguvu inatembea Efeso, nguvu inatembea kule Athene, nguvu inatembea Samaria. Kama nguvu za Mungu zinatembea Samaria na kote kwingineko kote, kwa nini hapa isitembee? Tunampa Yesu nafasi. Tunamruhusu Yesu.